Kipengele katika nafsi, katika eneo la nafsi pia tunasema nafsi iliyoumizwa, nafsi ya mtu iliyoumizwa, nafsi ya mtu iliyoumizwa na kupata shida ndani ya moyo wake. Wapendwa, tuko duniani, tunapita katika ulimwengu huu, watu wengi nafsi zao zimeinama, nafsi zao zimeuzwa, nafsi zao zimeuzwa, na nyingine zimekamatwa, na nyingine zinaleta shida. Lakini hata niseme kwamba wengine wameumizwa kwenye familia, wameumizwa kwenye familia alikotoka au kwenye familia aliyoolewa. Alitoka nyumbani kwao akiwa salama, alipoingia kwenye ile familia akapata shida. Alipoolewa na yule mwanamume akaanza kupata shida, nafsi yake inaumizwa na huyo bwana aliyeoa kila wakati. Na mwingine alipooa yule mke ameendelea kuumizwa nafsi yake kila wakati, kwa sababu leo lazima tuzungumze kwa habari ya nafsi iliyoumizwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, nafsi iliyoumizwa inakuwa na roho ya uchungu. Nafsi ya mtu yoyote iliyoumizwa hubeba roho za uchungu kila wakati, haiwezi kuona jambo jipya nafsi ya mtu huyu, maana imeumizwa. Aliyeumizwa hawezi kuomba, aliyeumizwa moyo wake umeinama, aliyeumizwa anapita kwenye changamoto, aliyeumizwa anapata shida katika maisha yake. Si kila atakayemwona ni mkali, ana ukorofi, ukajua kwamba unagombana naye. Mwingine ameumizwa alikotoka kwenye familia, mwingine ameumizwa kwenye ndoa. Kwa anapopita kwenye eneo, hata kama mtu akiongea unasikia anakwazika, anakosa amani, maana nafsi yake imejeruhiwa toka alikotoka. Wengine wameumizwa toka anakuwa akiwa mdogo, alilelewa na mama wa kambo, aliteswa, alipigwa. Kwa hiyo mara nyingine saikolojia yake imegeuka. Kwa hiyo kila anayokutana na mtu anafikiri kwamba anamuumiza. Maana tazama, ameishi katika maisha ya kunyanyaswa, ya kuonewa, ya kukamatwa, ya kupigwa, ya kunyanyaswa, kutokupewa haki zake za msingi. Kwa hiyo nafsi yake mtu huyu inakuwa imeumizwa sana kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, nafsi iliyoumizwa inatakiwa roho ya toba na kuachilia. Roho ya toba na kuachilia. Mahali popote umeumizwa, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye mahusiano yako, iwe kwenye familia ulikotoka, iwe kwenye eneo la kazi, kwa sababu utabeba mpaka lini? Kwa lazima mtu huyu akiingia kwenye toba na rehema, ile roho ya uchungu huachia, anasonga mbele katika eneo hilo la nafsi yake iliyoumizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatembea na somo hili la ukombozi wa nafsi. Kibibilia kuna watumishi wa Mungu walioumizwa. Kuna watumishi wa Mungu walioumizwa, wengine mpaka walikufa. Kwenye Biblia tunamwangalia Stefano leo. Tutaangalia habari ya Stefano. Alikuwa akihubiri Injili iokoayo, akihubiri Injili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Aliumizwa, walimpiga sana Stefano, walimpiga na mawe, walimtesa sana kwa sababu alikuwa akihubiri habari njema. Alipigwa na mawe hadi kufa, jiwe jiwe kwa jiwe, mwenye kurusha tofali, mwenye kurusha sijui nini. Kwa wakampiga mtumishi wa Mungu huyu hadi kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 7, tafadhali, Matendo ya Mitume ile sura ya 7 tukianzia ule mstari wa 54 mpaka ule mstari wa 60. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari ule wa 54 mpaka ule wa 60. Neno la Mungu nasema, basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguu pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. 59. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, Pokea roho yangu. Naye akiomba Stefano akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake Stefano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia, Stefano mtumishi wa Mungu akiendelea kuhubiri habari ya ufalme wa Mungu, akihubiri injili iokoayo. Maana injili ya kitabu cha Matendo ya Mitume, Paulo huyu mtumishi wa Mungu aliyoandaa injili hii alikuwa akihubiri habari ya ujio wa Yesu Kristo duniani. Alikuwa akihubiri habari ya kurudi kwa Yesu Kristo, kwamba Yesu ni mjumbe wa agano jipya. Kila atakayetazama msalaba, kila atakayekaa katika damu yake, atakayeoshwa na damu yake atakuwa salama. Kwa Stefano pia alikuwa ni mmoja wapo, alikuwa akiambatana na watumishi wa Mungu hao katika maeneo kadha wa kadha, akipita maeneo kwa ajili ya kuhubiri Injili. Na tunaona mitume wengi sana waliuawa, wakina Petro, wengine walikatwa shingo zao, wakikata shingo zao. Katufungulie Petro. Wengine waliuawa vibaya kwa ukatili, wengine waliyeyushwa, wengine walichomwa moto, wengine walipata shida sana, nafsi zao ziliumizwa hadi kufa. Sasa familia, wazazi wao, ndugu zao, wake zao, watoto wao waliumia, ni nafsi zilizoumizwa. Maana anaangalia mzazi wake ameuawa kwa habari ya injili iokoayo, nafsi za familia ziliumia. Kwa watumishi hao walipata shida, changamoto nyingi mno. Tunapozungumza habari ya injili, tunaangalia, tunagusa pia kwenye habari ya utumishi, namna ambavyo watumishi wa kale walipita kwenye changamoto. Walimtetea Yesu mpaka tone la damu ya mwisho, walipigwa hadi kufa, lakini walisema Yesu hatutakuacha. Walisema Yesu ni Mwokozi, na wengine walikuwa tayari kuuawa ili waifanye kazi ya Bwana. Wakapigwa mpaka mauti. Tunamwangalia Stefano mtumishi wa Mungu. Biblia inasema wakamtoa nje ya lango la mji. Alipokuwa endelea kuwaambia, naona Yesu amesimama, naona mbingu zimefunguka, wakakasirika. Wapendwa, nafsi za watu wengi zimeumizwa, zimeumizwa kwenye eneo la uchumi. Wengine nafsi yake imeumizwa kwenye eneo la uchumi, kile anachokifanya akiendi, uchumi wake umekuwa Ichabod. Kile anachokifanya hakizaliwi kitu. Akikaa anafikiria fedha, ni kweli lazima afikirie fedha, hamna chakula, lazima uitoe zile basic needs ambayo lazima tupate, yale mahitaji ya kila mtu ambayo ni muhimu sana, lazima tuyapate. Kila anachokifanya kinakufa. Akienda kwenye biashara nafsi yake inainama, wengine wanauza, yeye hauzi. Lakini nataka niseme kwamba nafsi iliyoinama au nafsi iliyoumizwa huwa inakaa mbali na Mungu. Watu wengi sana wanaomba maombi mazuri sana, lakini nafsi zao zimeinama afu zimeumizwa. Kwa hiyo sasa hakuna breakthrough pale, hakuna nguvu ya upenyo wa Mungu itakaopita. Ni mwombaji mzuri sana, lakini nafsi yake imeumizwa na watu wengi. Nafsi yake imeumizwa kazini, anapotaka kuomba hawezi kuomba. Nafsi yake imeumizwa kwenye biashara, wenzake wanauza, akirudi jioni analia. Akirudi jioni nafsi yake imeinama. Yaani aliyeumizwa nafsi kila wakati anakuwa mkali. Mtu yeyote aliyeumizwa nafsi ni mkali mkali tu kila wakati. Anaumia sana kwenye nafsi yake, anaumia sana kwenye moyo wake, maana sio yeye, ameumizwa kwenye mazingira mengi, ameumizwa kwenye changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ameumizwa katika maeneo kadha wa kadha, kwa hiyo nafsi yake imeinama, hawezi kufanya jambo lolote, maana watu wamemuumiza, wafanyabiashara wenzake wamemuumiza, bosi wake amemuumiza, akija nyumbani mume anamuumiza, akija nyumbani watoto wanamuumiza, akienda kwenye biashara yaani kila mahali ameumizwa. Kuna wengine waliamua kufa. Roho ya nafsi iliyoinama au iliyoumizwa husababisha maamuzi ya roho za mauti kwa watu. Mtu anajiona ni mpweke, Hana msaada mahali popote, anajiona ni mpweke, hana msaada kwa wazazi, anaona hana msaada kwa ndugu zake, hana msaada katika jambo lolote, anaona hana msaada, maana nafsi yake imeumizwa mno. Hata kama akielezwa jambo na ndugu yake atahisi kama vile anaumizwa nafsi yake. Hata kama akiambiwa na rafiki yake anaona kama anaumizwa. Hata mume wake akimwambia anaona wewe ndivyo ulivyo, huwa unanikosea kila siku, unaona umeanza kuniumiza. Sasa nafika mtu ananyamaza kimya, maana taarifa zake katika moyo wake zimepata shida. Lakini Yesu anasema kwamba nafsi iliyoumizwa lazima ikombolewe kwa damu ya Yesu. Mandoto unayoyaota mabaya mabaya ya kipepo kabisa, ujue kwamba nafsi yako imekamatwa, imeibiwa. Ndio maana unaota hizo ndoto za kutisha, unaota mandoto ya ajabu ajabu, kuna vitu vinafanyika ndani yako, unaota kuna vitu vinafanyika, maana katika ulimwengu wa roho wamekamata nafsi yako, wanapitisha vitu vyao huko. Ndio maana mtu mjanja wa kiroho anafunga taarifa za kipepo kupitia nafsi yake zisiingie ndani yake kwa jina la Yesu. Anafunga taarifa zote, anasema nafsi yangu ninaifunika kwa damu ya Yesu, nafunika nafsi yangu isikamatwe na adui, isipandikizwe maroho, isipandikizwe magonjwa, isipandikizwe mawazo mabaya. Nafsi yangu mwimini Bwana, naifunika nafsi yangu kwa damu ya Yesu. Watu wengi sana wanafunika, na ufunika mwili wangu, lakini unaweza kufunika mwili wako, lakini katika mwili wako inakaa nafsi. Mwili tulijifunza siku ile tukasema kwamba Bwana Mungu alipoumba mbingu na nchi, anasema alimuumba mtu kwa mfano wake, si ndio? Biblia anasema alipumzia nini? Pumzi ya nini? Ya uhai walikuwa Jumanne. Afu kisha akasema akaanza kupumua, baadaye akawa akapulizia pumzi tena nini? Ya nafsi iliyo hai. Kwa sikia, alimuumba mwanadamu akapulizia pumzi, akaanza breathing out in, anapumua anaenda, anasema yaani uhai tunapopumua bado havitoshi, ngoja niwekee nafsi iliyo hai. Akapuliza pumzi ya nafsi iliyo hai, mara ile nafsi ikaingia kwenye mwili. Kwa hiyo alikuwa anaweka taarifa kwamba katika nafsi kuna vitu utaviona. Ndio maana unaweza ukaota ndoto za maadui anakupiga, hiyo ni nafsi iliyo hai. Yesu anakupitishia taarifa uweze kupiga hizo roho. Anapitisha nini? Ujumbe. Ukishaukiri ule ujumbe unaanza kuchapa. Lazima useme taarifa zote fake, zote fake katika ulimwengu wa roho giza. Hiyo nimeona picha ya nani, hiyo nimeona kuna kitu kimefanyika. Ile shetani ni baba wa uongo, inafuta kwa damu ya Yesu, inafuta kwenye hewa, inafuta kwenye ardhi. Baba, niletee taarifa zilizo njema tu, nipe hata kama ni taarifa za vita niliyo nayo, naomba niletee taarifa tena, unionyeshe zaidi ya mara tatu, ili nijue ni kwamba wewe umesema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo muhimu sana kuzingatia hayo mambo ili nafsi yako iendelee kutulia, iendelee kuwa safi, ili kila uendako ukabarikiwe, ili kila utendalo ikabarikiwe, ili kila uliwazalo liwe safi, jambo lolote likabarikiwe, mipango yako ikabarikiwe, utokapo na uingiapo ukabarikiwe, maana nafsi yako imekombolewa na damu ya Yesu Kristo, maisha yako yamekombolewa na damu ya Yesu Kristo. Wapendwa, leo tunahitaji kuingia kwenye maombi ya kuendelea kuomba kwa habari ya kuvunja roho zilizoumizwa. Vunja roho mahali popote uliumizwa kwenye maisha yako. Wengine wameumizwa na magonjwa, ni tatizo pia. Mwambie Yesu, nafsi yangu imeumizwa na kuumwa, nahitaji uponyaji leo. Nafsi yangu imeumizwa na mume wangu, nahitaji uponyaji leo. Nafsi yangu imeumizwa kwenye mahusiano na mchumba niliyokuwa naye, nahitaji uponyaji leo. Nafsi yangu imeumizwa na watoto nilio nao, nafsi yangu imeumizwa, nahitaji uponyaji leo. Nafsi yangu imeumizwa na bosi wangu, nahitaji uponyaji leo. Nafsi yangu imeumizwa hata na kona kwenye daladala, nahitaji uponyaji leo. Nafsi imeumizwa kwenye ukoo, mashangazi na mawifi wameniumiza na wajomba, nahitaji uponyaji leo, ili kiwanda chako kiendelee kuwa safi, ili mambo yako yaendelee kuwa safi.
Kama kuna unafikiri kama nafsi yako imeuzwa, endelea kuomba pia nafsi ya ukombozi wa nafsi yako. Ninakomboa nafsi yangu ya watoto na zilizouzwa, zilizoibiwa, zilizodakwa, zilizoumizwa, ninakomboa, ninakomboa kwa damu salama. Utashangaa Yesu akiendelea kutenda katikati yako na kukuvusha na kupigania katika kila hatua na kila utakalolifanya, ili uwe na kiwanda kilicho safi, kilicho bora, mawazo safi, akili safi, ufahamu bora, kila kitu safi, nguvu ya Mungu safi, mipango yako safi, everything. Na unapata kibali pamoja na kusikilizwa kila eneo utakaloenda, maana nafsi yako imefunguliwa. Oh, aliyefunguliwa nafsi yake, kila anayeongea watu lazima amuelewe. Hata kama ukiongea kwa habari ya kupewa kazi, shetani atazuia, lazima upewe kazi, maana nafsi yako imekombolewa. Nafsi iliyofungwa ukiomba utaambiwa nenda urudi kesho, na ukienda hayupo, ukipiga simu haipokelewi, unaachwa. Kila kilicholala lazima kikafuke kwa jina la Yesu. Shetani aliyokamata nafsi yako ameiumiza, ameiuza, akaachie fedha zako, akaachie biashara, akaachie ndoa, akaachie mipango, akaachie afya yako, akaachie kila kitu kikawe sawa kwa jina la Yesu. Kila utakalolifanya likabarikiwe, kila utakalolitenda likainuliwe kwa jina la Yesu. Hata kama walitangaza nafsi yako, wameiuza mahali popote, walitangaza nafsi yako, wameiuza mahali popote, iko damu ya Yesu. Wengine nafsi yao ziliumizwa na kuuzwa kwa waganga, afu unakamata katika roho, unakamata, unasemesha ile ardhi ili kuachie. Toa mizimu, toa mizimu, out, out, toka mwachie, toka mwachie, toka mizimu, achia na kazi yake, achia na mume wake, achia ndoa yake itakayekuja, achia ndoa yake, achia ndoa yake, achia ndoa yake, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, achia ndoa yake, achia ndoa yake, achia ndoa yake, achia ndoa yake. Mzimu wa Masamu, mzimu wa kina Masamu, out, mwachie kwenye ile kaburi, kwenye ile kaburi, kwenye kaburi, kwenye kaburi, kwenye kaburi, kwenye kaburi, kwenye kaburi. Nafsi ya nafsi yake tunaileta, nafsi ya binti huyu, toka kwenye kaburi, toka kwenye kaburi, toka kwenye kaburi. Rejea, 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 rejea kwa jina. Out! Toka, achia, achia maisha yake, nafsi yake iliyoumizwa. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Toka kwenye mashimo, njoo na ndoa yako, njoo na kibali chako, njoo na afya njema kwa jina la Yesu. Aliyoibiwa rudi, kilichoibiwa kirudi, nafsi yake rudi, nafsi yake rudi kwa jina la Yesu. Nafsi yako, nafsi yake rudi, nafsi yake rudi, nafsi yake rudi.